Mambo internet, hope you're doing well. Thank you so much for subscribing to my YouTube channel and thank you so much for watching my content. And for those who have not subscribed, guys, kindly, kindly subscribe because you're missing a lot. Guys, we are road to 400 subscribers. Thank you, thank you so much. For the returning subscribers, welcome back. So today I'm going to my niece's place and wedding is around the corner. Today is the final wedding preparation for my niece. Come with me and let's see what's happening there.
Leo tumekuja hapa Jericho kupanga harusi ambayo itafanyika over the weekend, na tunatarajia watu waanze kuja mmoja mmoja, wengine washafika, kuna wengine bado wako njiani wanakuja. Kwa hivyo wakija, tutapanga vile harusi itakuwa, vile mambo itaenda, na kuna mambo mengi yatafanyika. Kuna upande wa transport, mambo security pia ni muhimu, lazima ikue, upishi, yaani upande wa jikoni, vitu kama hizo sasa ndio zimetuleta pamoja tupange tuanze kazi.
So preparation nasema, kwa hivyo watu wanatoa pesa
Already tuko na hiyo mpangilio, kuna mchango unaendelea, bado hatujafunga, ule hajatoa pia anaweza toa.
Na so far watu wangapi wametoa?
So far majority wengi wametoa.
Kuna security, transport, kuna watu individual wamekatikiwa kufanya kazi.
Okay, itakuwa mzuri pia, itakuwa imepunguza kazi upande wetu kidogo. Ya, sawa sawa kabisa.
Kwa hivyo kuna watu specific kwa transport, kwa kupika.
Yes, ndio. Yeah.
So wapishi ni wa wapi?
Upishi ni wetu.
Wetu wetu.
Ah.
Unajua Waswahili wacheze kwa chakula.
Ala,
Kwa hivyo pilau, biriani kwa wingi.
yote yote itakuwa. Eh. Hata vinywaji pia.
Oh, vinywaji pia.
Aha.
So kuna hard drink zote.
Masharubeti sharubeti vitu kama hivyo.
Eh, sawa sawa. Wacha so watu ngoja wengine wafike.
Wacha watu wafike, sababu bado tuna muda.
Kwa hivyo wako njiani.
Wako njiani. Inshallah wanafika.
Sawa. Auntie bibi harusi, mambo vipi?
Be poa.
Eh, niambie leo mko hapa mnafanya nini?
Yeah. Leo tumekuja tukusanyane hapa tujadiliane about mwana harusi, bibi harusi yetu, kwa sababu harusi yenyewe tunatarajia on Friday. Sasa sisi si pekee yetu, tunatarajia wageni pia kutoka Kibera, ndio tukae chini tuliwazane.
Kwa mnafanya nini leo?
Tuliwazane, tujadiliane about yani upishi pale utafanyiwa, alafu pia tenti pale zitawekwa, bibi harusi wetu pale atapambiwa pia na kwa ziada.
Kwa hivyo bibi harusi wetu yuko wapi saa hizi vile tunaongea?
Bibi harusi wetu saizi iko kwake. Sasa tutamtarajia siku hiyo akiletwa sasa hapa, si ndio sasa tutakuja kujadiliana pale atakaa.
Eh.
Jezi kaa hapa watu wakimuona.
So sasa yeye ako mafichoni amefichwa.
Na sasa yuko mafichoni sasa.
Eh.
Kwa sasa kisheria cha dini, dini yetu sasa lazima awe mafichoni.
Eh. Na amekuwa mafichoni kwa muda gani?
Mafichoni amekaa about 3 weeks.
Kwa hivyo dini inasema hivyo.
Dini nasema hivyo. Akae pale hivyo anawiri, yani atakate. Ndio sasa hata siku ya harusi mkimwona nyinyi wenyewe hata msahau.
Eh. Sasa kama ni yeye, hata bwanake atamsahau.
Hata bwanake atamsahau, sio angalia vizuri.
Eh. Ndio atakuwa amerembeka kurembeka.
Atakuwa mambo mengine.
Eh.
Itakuwa sura si ile yake tunajua. Sura itakuwa imebadilika kabisa na rangi pia imebadilika. Kwa sababu yuko ndani kwa ndani saizi watawa, yani tuseme.
Eh. Oh, sawa sawa. Wewe ndio mpishi leo naona.
Eh.
Eh. Pilau inakupelekaje hapo na
Hivyo hivyo. Eh.
Inabidi uzoee, machozi utatoa tu.
Naona umelia yote.
Hey, kuni ni hii moshi ni kali.
So unasikia watu wanakuja.
Watu wanakuja. Waalaikum salam.
Kuna shida gani leo? Ama furaha gani?
Leo tuko na harusi. Harusi yenyewe iko supposed kuanza tarehe 29, 1 and 2 of March. So leo tuko na meeting tu kiasi ile ya mwisho ya ku settle kila kitu, tujue mambo ya mapishi, nani watapika, tugawane chores, tugawane kazi, huyu atashikilia wapi, huyu atashikilia wapi, na tujue budget pale imefikia, ndio siku iweze kuwa na fanaka.
Kwa hivyo tuna expect more people wakuje.
Watu wanakuja. Being the final meeting, watu wanakuja. Watu wanakuja. Hii darasa imekuwa ikiendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Kalsuma Abuya. Mimi ni shangazi wake bibi harusi na mimi ndo msimamizi wa hiyo harusi kama res. Leo tumekuja kwa matayarisho ya harusi kwa ajili siku ishayoyoma. Alhamisi ni sela, saa baada dhuhuri ni sela inatoka kwa watu wa bwana wanatuletea. Baada ya ishai tunapeleka hina. Ijumaa asubuhi tunaanza preparation ya nikaa. Baada ya nikaa tunapeleka bibi harusi kwake. Nikisha hand over bibi harusi kwa familia ya bwana na bwanake, inshallah Jumamosi, alafu tutaondoka tuende reception, lakini reception ni ya watu wa bwana, yetu ni derira tu. Tukimaliza derira tunawasha sherehe kwa watu wa bwana waendeleze sherehe zao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalamu alaikum. Leo nimefurahia. Leo ndo tuko na meeting ya mwisho ya shughuli ya msichana wangu. Nimefurahia, yani niko excited. Huu ni wa pili kuoza kwa wasichana. Naomba Mungu harusi yake ikuwe ya heri. Inshallah mambo itakuwa mazuri.
Uko na huzuni ama uko na furaha?
Niko na furaha, niko excited, mambo niko na furaha yani isiyo na kifani. Sawa.
Yaani usikii vibaya vile msichana anaenda kwa familia ingine tofauti?
Unajua hata dini inasema by the way, mimi nasema mtoto akishamwambia tu hivi ni kwenda. Lakini sasa nitafanyaje? Lazima tu aende. Hata kama miaka hizo zote. Sasa wakati yake imefika, ni kaa kifo tu, kifo ikishafika imefika. Sasa harusi ndio imefika. Ingawaje lazima tu nitakuwa tu na ile loneliness. Sasa anaenda kwa familia nyingine, anaenda kwa familia yangu, anaenda kwa ingine. So na hope hata hao watamweka tu penye mimi nilikuwa. Yaani na hope. Na hiyo itakuwa hiyo itamaanisha kama watu wetu pia watakuwa watafu. Kuna mashangazi hapa ni watafu, sidhani kama wataona mtoto na huyo mtoto wao. Wataka tu kama watoto wao.
Kwa majina naitwa Aisha Omar, shangazi yake bibi harusi. Mimi yani nina furaha leo kabisa kumwozesha Salma. Yani Salma namuozesha yani package. Salma najua ataishi kwake kwa amani, upendo na umoja na mume wake. So many things imesemekana, wamesema, imeenda ikarudi, lakini najua mume wake Salma anampenda Salma na Salma anapenda mume wake. Na my advice kwa Salma, whatever kila kitu itakuwa inasemwa, namuomba sana asisikie, na huyo mume wake pia asisikie. Naomba waishi kwa amani, upendo na umoja. Mimi kama Aisha na babake Salma ni mtu na dadake.
Kuna story mingi watasema shangazi Bonoko, shangazi nani. Mimi si shangazi Bonoko, mimi ni shangazi original, na ninafurahi sana kumwozesha Salma. Shukran.
Pilau yetu iko tayari, eh? Mpakuaji ako hapo anapakua. Hi, Shan.
Hi.
How are you?
I'm fine.
What are you doing here today?
Today we are doing my aunt's preparation of the wedding.
When is the wedding?
On Saturday.
So what are you going to wear for the wedding?
I'm going to wear a beautiful dress with black heels.
Wow, you're going to be looking very smart.
Very smart.
So guys, don't forget to like, share, comment and subscribe to Medina Abdul channel. Bye.